Hii ndio kilio yetu ambaye serikali watusikie. Nafikiri hapa tuko Laga ya Galole. Nikiguzia kidogo tu changamoto ambao tuko naye hapa. Hii ni laga kubwa, haina bridge, ni vile mnaiona. Tuko na vijana hapa, tuko na magari ambayo imeleta chakula na haiwezi ikavuka pande hiyo ingine. Hiyo ni changamoto moja. Hii laga ikijaa, tuko na changamoto mingi. Hata ambulance, mgonjwa hata akiwa mahututi, hakuna ambulance inapita pande hii, na ikitoka huku hakuna ambulance inaweza vuka pande hiyo. Hiyo ni changamoto kubwa sana, ni hali ya hatari. Tafadhali serikali watusikie hii kilio yetu. Hii laga ikiwekwa bridge na serikali itatusaidia pakubwa sana. So serikali watusaidie. Hii ndiyo kilio yetu ya wazee, vijana, kina mama, hata wamama wajawazito, kwa sababu hapa tuko na dispensary, hatuna health center, hakuna hospitali kubwa, tunategemea dispensary. Hata mama wajawazito wakipata shida, hakuna ile njia ambao atasaidika, kwa sababu hapa either abebwe, hapa ni kurisk kuvushwa hii laga, kwa sababu hii laga ikijaa iko na nguvu, binadamu kuvuka ni tatizo kubwa sana. So serikali, hii ni shida ya miongo mingi ambayo iliyopita. Tumelilia kwa serikali muda mrefu tangu mbeleni, hii laga haikupata mavuko, haikupata daraja ambao inatusaidia. So tafadhali serikali watusaidie, hii laga iwekwe bridge, hiyo bridge itusaidie. Hiyo ndio kilio yetu. Tuko na ambulance pande hiyo inatoka Waldena, hakuna namna ambayo inaweza vusha. Hata kama kuna mgonjwa ambao emergency anakimbizwa, atakaa huku, either akufilie huku ama hii laga hii maji ipite ikuwe kavu ndio apate msaada.